Tumekuwa tukishiriki kwenye uchaguzi, tunaahidiwa mkituchagua tutafanya hivi, tutafanya vile, hasa kwenye miundombinu ya barabara, maji na umeme. Lakini tunapowachagua viongozi wetu wakienda hata kuja kutoa shukrani hawaji. We mwenyewe shahidi, barabara umeiona ni mbovu sana. Kwa hiyo kero yangu kubwa sana mimi, hasa hawa viongozi ambao tumewachagua tilipu hii, naomba mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na diwani watuangalie barabara katika kitongoji chetu na vitongoji vingine. Hiyo ndio kero yangu.
Hata mtu akiwa mjamzito kumpeleka hospitali inakuwa shida, usafiri inakuwa shida, hasa barabara ni mbovu. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie kutusaidia kutengeneza barabara.
Kero yetu kubwa, barabara sio nzuri, tunahangaika tukianza kusafiri, kwa kweli barabara sio nzuri. Huduma za kijamii tunapata shida, labda mpaka unani ya kujifungua unani ulete bajaji na yenyewe ndio hivyo kwa shida sana.
Serikali ya kijiji tumepanga kupitia vikao vyetu vya VDC kwamba tunaitisha vikao vya wananchi kuibua hizi kero. Baada ya kuibua hizi kero, kila kitongoji kitaleta taarifa zake kwenye kikao cha kamati ya maendeleo ya kijiji. Baada ya hapo tunazijadili, tunazipeleka ODC. Lakini baada ya kupata hizo kero huku kwenye vitongoji, zile barabara ambazo tunaweza tukazirekebisha sisi wenyewe, tunaanza labda kuchimba mtaro huku na huku, lakini tumewaeleza kwamba taarifa zetu tuzipeleka kwa ODC, na kule ODC tutaomba Mheshimiwa diwani na afisa mtendaji waangalie namna ya kutuletea greda kwa ajili ya kukwaruza hizi barabara za vumbi. Pale ambapo panahitaji makalavati, basi wako wenye mamlaka watafikishiwa hizi taarifa na mheshimiwa diwani kama vile TARURA, ili waweze kuja kuangalia na waweze kuangalia namna gani watarekebisha hizi barabara ziwe vizuri. Lakini watake wananchi wa kijiji cha Tumbi, mimi kama mwenyekiti wao, kwamba sisi viongozi wao au mimi kama kiongozi wao wa ngazi ya kijiji silali, naangalia namna gani ya kutatua hizi changamoto. Zimezungumzwa changamoto nyingi, maji, barabara pamoja na umeme. Swala la umeme kwa kweli bado haujatandaa katika kijiji changu. Labda huu mpango wa REA namba 3 raundi ya pili nafikiri utafika vitongojini. Kwa hiyo waendelee kuvuta subira, lakini sisi hatulali, tutaendelea kufuatilia kila changamoto hatua kwa hatua na tunaleta majibu.